Kazi.
Tunakupa sasa hiyo hela wewe. Tunakupa hela. Tunakupa hela leo. Wewe unataka hela? Unataka hela, tutakupa hela. Wewe unataka hela?
Pambano la raundi 4. Sawa? Amadi. Sawa? Pambano la raundi 4. Referee ameita mabondia, anazungumza nao. Ili mawe yapigwe. Kocha Ngoswe, nisogelee kaka.
Tunakupa sasa hiyo hela wewe. Tunakupa hela. Tunakupa hela leo. Wewe unataka hela? Unataka hela, tutakupa hela. Wewe unataka hela?
Pambano la raundi 4. Sawa? Amadi. Sawa? Pambano la raundi 4. Referee ameita mabondia, anazungumza nao. Ili mawe yapigwe. Kocha Ngoswe, nisogelee kaka.
Tunakupa sasa hiyo hela wewe. Tunakupa hela. Tunakupa hela leo. Wewe unataka hela? Unataka hela. Wewe unataka hela?
Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika. Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika. Kazi hapa. Shughuli kweli kweli. Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika. Kati ya Amadi Selemani na Mohamed Hussein. Mawe hapa. Mawe yanaonekana safi kabisa.
Kazi kweli kweli. Second out. Second out.
Basi nishamjua mtu wenyewe atakubali kucheza naye, bado ushakuwa marafiki, ushakuja kucheza nyumbani. Sasa nitamwangalia.
Sababu hana hata mechi moja.
Eh? Nitaka kumchezesha na Twaa kumuona ile huko. Kumbuka shakuja kisha kuja kucheza nyumbani sparring.
Hao wote washatoka wakaja kwako kule. Mimi najua.
Eh. Nitatafutia mtu mwingine. Yule nani yule? Kilimba yule, Jema si Kilimba yule. Anacheza naye. Mkilimba wa Mbezi. Ajiongezee pointi. Kama ndo mechi yake ya kwanza basi mwache kidogo. Sema akivumilia bondia
Na kaniambia liko mechi ngumu.
Yaani sio mwache, si mtu. Yaani unampa mechi anapata usumbufu lakini anashinda.
Yaani huyu kaniambia nimpe mechi, yani mechi yoyote. Na mimi mechi nimeikataa. Ila watu wote gym pale, ah bwana huyo tucheze naye, nikamwambia huyo bondia kachangamka sana.
Kuna ule Mkilimba ule hana nguvu ila mbishi tu akubali KO. Ah, kuna bondia
Kazi. Nikamwambia bondia ala mechi. Mechi yake ya kwanza unaweza ukabisha. Anatimka kweli kweli, eh. Ana mapepe.
huyu ana mechi ngapi?
Huyo ana mechi mbili. Huyo bondia mkubwa. Yaani ukakosa kabisa. Ha? Score.
Huyu wa Bagamoyo ndo anapita Bagamoyo.
Au huyu anatoka Tegeta kule kwa mama.
Ah.
Raundi ya pili imemalizika. Sio mchezo hapa. Ndugu zangu kwenye kona humo, tunaomba tupate utaratibu uliokuwa mzuri kwenye kona humo. Blue corner, sogeni nyuma jamani. Sogeni nyuma.
Muundo anapanga marefali, akishapanga marefali, yani anatuma hadi BMT. Kiongozi naye akalalamika ale. Sio na BMT. Nani huyo? Anamtumia hadi ale, yani anapanga waamuzi wa mapambano anamtumia hadi ale. Sasa ni email yake mpaka inajaa.
Nani?
Yaani hiyo
Second out. Second out of the ring. Second out. Wasaidizi tokeni. Raundi ya tatu ya mchezo.
Raundi ya tatu ya mchezo umemalizika. Raundi ya tatu ya mchezo umemalizika. Kazi kweli kweli leo hapa. Unawaka moto hapa. So mchezo. Tukiwa sambamba kabisa na mwenyekiti wa makocha Tanzania, Kocha Jafari Ndame. Tukiwa sambamba kabisa na promota mkubwa kabisa hapa, promota Big Light. Yuko mezani leo hapa. Second out. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya mwisho. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, touch glove.
Pambano limemalizika. Pambano limemalizika. Shughuli kweli kweli hapa leo. Sio mchezo. Kazi kubwa. Mapromota. Mapromota mnaona pambano. Acha kumwaga maji, acha kumwaga maji. Akitoka nje mtamwagia maji mengi huko kwao. Mapromota mmeona pambano hilo. Mapromota. Sio mchezo. Watu WAMEPIGANA kweli kweli. Watu wamebondana kweli kweli. Watu wamebomoana kweli kweli. Watu wote tumeona. Tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji. Sasa kama matokeo unayajua si ungebaki kwenu. So mchezo leo hapa. Kimewaka kweli kweli. Ane Yusuf Metu. Yusuf Metu. Yusuf Metu sogea kabisa hapa. Red corner. Na Bagaza. Sogea hapa. Matokeo yametufikia. Matokeo yametufikia. Jaji namba 1, Jaji Mkwayu Ramadhani ametoa hii mic vipi tena? Ametoa 38 red corner, 38 blue corner. Jaji namba 2, Jaji Ramadhani Jifasto ametoa 37 red corner, 39 blue corner. Jaji namba 3, Jaji Venus Mponji ametoa 38 red corner, 38 blue corner. Kwa matokeo haya mechi ni draw. Safi kabisa, mabondia WAMEPIGANA, mambo mazuri. Mkipiana maiki siku nyingine mtakane tena. Mmetuonyesha kazi, kazi kubwa mmetuonyesha.